Ukanda wa Gaza umeshuhudia kile kinachoitwa siku yenye mauaji zaidi kwa raia wanaosaka msaada baada ya jeshi la Israel kuwaua zaidi ya Wapalestina 80 waliokuwa wakingojea magari ya chakula ya Umoja wa Mataifa kujaribu kukifikia kituo cha kugawa chakula kwenye ukanda huo. Hayo yanajiri wakati Israel ikitangaza kufanya mashambulizi dhidi ya bandari ya Hodeida nchini Yemen, ikidai kulenga maeneo ya kijeshi ya kundi la Wahuthi. Mohamed Khelef na hali ya mambo huko Mashariki ya Kati.
Kupitia mtandao wa X, shirika la mpango wa chakula ulimwenguni WFP limeandika kwamba idadi kubwa ya watu wenye njaa wameuawa muda mfupi baada ya magari 25 ya shirika hilo kuvuka mpaka wa Zikim na kuingia Gaza. Taarifa hiyo inasomeka na hapa na inukuu: wakati msafara huo unawasili, watu waliokuwa wameuzunguka walishambuliwa na vifaru, wadunguaji na aina nyingine za silaha, ambapo idadi ya watu wasiojulikana waliuawa na kujeruhiwa. Mwisho wa kuinukuu. Wizara ya afya ya Gaza imesema watu waliouawa ni 80 na kwamba wengine 50 wamejeruhiwa katika tukio hilo ambalo si la mwanzo kutokea, huku WFP ikisema kwamba watu hawa walikuwa wanajaribu tu kufikia chakula cha kuzilisha familia zao ilhali wakiwa kwenye ukingo wa kufa kwa njaa. Jeshi la Israel linadai vikosi vyake vilirusha risasi za tahadhari kutokana na kile inachosema ni kitisho, na limeelezea wasiwasi wake juu ya idadi ya watu waliouawa na kujeruhiwa, ingawa limeahidi kuyachunguza mazingira ya tukio lenyewe. Shirika la habari la Palestina Wafa limevinukuu vyanzo mbalimbali vya kitabibu vikisema kwamba watu 132 wameuawa kwenye ukanda wa Gaza, 94 kati yao wakiwa wasakaji misaada tangu jana Jumapili. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mamia ya watu wameshauawa wakiwa kwenye maeneo ya kugawa chakula au karibu na magari ya misaada tangu mwezi wa Mei. Hayo yakijiri, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema mapema hivi leo kwamba jeshi lake limeshambulia kile alichokiita maeneo ya magaidi katika bandari ya Hudeida nchini Yemen. Taarifa iliyotolewa na Katz imesema, na hapa nainukuu: jeshi letu limeshambulia maeneo ya kigaidi ya utawala wa kigaidi wa Wahuthi kwenye bandari ya Hudeida na linahakikisha linazuia jaribio lote la magaidi hao kurejelea mashambulizi yao dhidi ya miundombinu yetu. Mwisho wa kunukuu. Shirika la habari la AFP limemnukuu afisa mmoja wa serikali ya Wahuthi aikiri kufanyika mashambulizi hayo, ingawa alisisitiza kuwa kilichoshambuliwa hasa ni mahala pa kuegesha meli ambapo palikuwa pamejengwa upya baada ya kushambuliwa na Israel siku za nyuma. Jeshi la Ansarullah, wengine wanawaita Wahuthi, limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Israel kwa kile linachodai ni kuwaunga mkono wa Palestina wanaoshambuliwa kila siku na jeshi la Israel. Jeshi hilo limeapa kuendelea na kampeni yake hiyo inayojumuisha mzingiro kwenye bahari ya Sham dhidi ya meli zinazohusishwa na Israel hadi pale Tel Aviv itakapokomesha kabisa vita vyake dhidi ya ukanda wa Gaza.